Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So one among the trending things huko mitandaoni ni the coming African traditional royal wedding ya Priscilla na Juma Jux. I mean JP 2025. Sasa Priscilla aliweza kufanyiwa surprise siku juma kadhaa hapo na marafiki zake kutoka huko nchini Nigeria. Na hii surprise ilikuwa ni bridal shower kuelekea traditional wedding yao pamoja, yani I mean yeye na Jux, ambayo inafanyika tarehe 17. Na hii surprise ni ya bridal shower kuelekea traditional wedding yake pamoja na Jux ambayo inafanyika tarehe 17 April. Sasa Priscilla alivaa kigauni kifupi cheupe kizuri sana yenye urembo urembo wa silver kama mnavyoona, akamalizia look yake na pochi ya Fendi ambayo alizawadiwa na mpenzi wake, mume wake Juma Jux siku ya birthday yake. Na hata ukiangalia hapo kichwani ikaweka urembo wa bow. Huo tunaita ni bow, ni urembo fulani hivi, amekuwa kama ka princess fulani hivi kadogo kadogo. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba Priscilla aliwezaje kupata hii nguo ikamkaa vizuri mpaka ikamfiti wakati ilikuwa ni surprise. Sasa majibu ni kwamba marafiki zake Priscilla au kutoka Nigeria walishajipanga mapema kweli kweli na wanajua hadi vipimo vya Priscilla. Ndio maana mpaka gauni hilo limemkaa vizuri hadi ikamtosha kama unavyoona. Sasa kilichofurahisha zaidi ni marafiki zake Priscilla au kutoka Nigeria kutumia kanga za Kitanzania, yani kanga, nikisema kanga na hizi mnanielewa. Wametumia kanga kama sare, na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wamejipanga, lakini pia kuheshimu culture ya shemeji yao ambayo ni Juma Jux kutoka Tanzania. Sasa kuna mmoja ambaye ni dada yake Priscilla ambaye anajulikana kwa majina Chioma Good Hair. Alipost hivi kwenye Snapchat yake. Hapa ninasoma kwa Kiingereza alafu naenda kuwatafsiria kwa Kiswahili ambavyo alivyoandika. Kaandika, "Time to get ready for the bridal shower. The dress code was kanga, which is a Tanzanian kind of fabric similar to Ankara. In fact, we bought the fabrics in Tanzania for all the guests because East meets West." Akaika flag ya Tanzania pamoja na Nigeria. Sasa hii kwamba anasema hivi, walinunua baadhi ya kanga huku Tanzania wakazibeba kwenda Nigeria na kutumia kutengeneza hayo mavazi ambayo unaona hapo kwa ajili ya bridal shower. Kila mtu alipewa kanga yake na kila mtu akaja na mshono wake. Yaani ni hatari sana. Hakukuwa na magauni marefu wala magauni ya miburuzo, bali kulikuwa na vigauni vifupi vifupi tu vilivyotengenezwa kwa very very fashionable designs. Yaani kusema ukweli, wameonyesha ni jinsi gani ambavyo wako very creative katika swala la fashion, swala la ushonaji wa nguo, hasa kwa kutumia kanga, ambapo kwa huku Tanzania wengi kutumiaga kanga labda kwenda kuogea, wengine wanatumia jikoni, wengine usafi wa nyumbani, wengine wanafanya hadi dekio. Na ukiangalia vizuri haya magauni, yani kila gauni ina mpangilio mzuri wa patterns na rangi. Kwa kweli inabidi Watanzania turudie vya kwetu na tuweze kuongeza ubunifu haswa kwenye swala la ushonaji wa nguo. Haswa kwa kutumia vitambaa vyetu, yani kanga zetu. Just imagine kaniki itakuwaje sasa kama hizi kanga tu ndo hivi. Hivyo ikitokea sasa kama kuna event huku Tanzania, tujitahidini sana kutumia vya kwetu, kuwa ni harusi ya Juma Jux na Priscilla kwa namna moja au nyingine imetuamsha Watanzania katika swala hili la fashion, yani katika ushonaji. Kila kitu actually kinawezekana, yani kila kitu kinawezekana kuwa kizuri na kuwa bora zaidi. Cha muhimu sana sana ni kwamba kanga iweze kuwa nzuri, yenye quality nzuri, na mshono pia unyoke, uwe mzuri, vipimo vipimwe vizuri. Labda wewe unaweza kusema ni mshono upi umeupenda zaidi katika hizi kwenye bridal shower ya Priscilla. Nataka kujua zaidi kuhusu JP 2025, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.